Wananita mwizi, tanikisemwa siambiriki.
Mimi huyo, mimi huyo,
Jana nimeiba mimi, kukwa mtani na maliza.
mimi huyo, mimi huyo.
We.
Dada,
Sasa unalia nini? Na hivyo vitu ambavyo nimekuagiza viko wapi?
dada, wakati naenda kule bondeni, kuna watoto nilikutana nao kule njiani, wakaniita wakaniambia tucheze kula mbakishie baba. Sasa wakati nacheza nimeweka hela chini naangalia sioni, wameshaniibia.
Wewe. Hivi mimi nilikutuma ukacheza hiyo mbakishie baba au nikutuma dukani? Hivi wewe Songoro, unanitania wewe? Eh? Nakuuliza unanitania? Wewe. Wewe Songoro. Yaani leo siwezi kukuacha. Kweli? Yaani leo nitakupiga mpaka wewe mamako huko kilio asikie. Umesikia wewe?
Wewe wakati haupo hapa, amekuja dada mmoja na mume wake sijui yule. Sasa mimi nikajua labda kesi labda nani inakuja hii nipate hela, kumbe ana kesi, yule mwanamke ana ujauzito, alafu yule jamaa anasema huo ujauzito hautaki. Mimi nikaona kesi namna hii, nikaamua niwape karatasi, nikamwambia shukeni karatasi muende mbele huko.
Umewafukuza?
Nimewafukuza.
Imekuwaje umewafukuza tena? Wewe ulisema dili lako mtu akija utamwambia anunue karatasi 2000. Sasa leo umewafukuza imekuwaje?
Sasa hii kesi za mimba mimba hizo zina hela hizi? Hazina. Huyu mwanamke wenyewe tena unavyoona ndo huyo hapa huyo.
Bado msichana mdogo.
Sasa wewe kwanza imekuwaje wewe nani? Mbona una midamdamu
Mjumbe, nimeua mimi.
eh?
Nimeua.
Umeua?
Umeua?
Sabrina mdogo wangu,
Niambie dadangu.
nashukuru kwa ujio wako leo, maana nina mengi ya kukuelezea, ila nitakupa machache tu.
Niambie.
Unajua mdogo wangu, hii ndoa Naona sasa naelekea kunishinda. Yaani inanishinda kabisa, nadai talaka yangu. Nirudi tu nyumbani. Maana shemeji yako hapa mtaani anavyonizalilisha. Nimechoka. Kila unapopita, kaiba kuku, kaiba kuku. Na kila nikimwelekeza, shemeji yako hataki hata kunisikiliza. Nimechoka mdogo wangu.
Hapana dada yangu, mambo hayafanyiki hivyo. Yule ni mme wako, unatakiwa ukae naye chini umwelekeze, na nahisi atakuelewa vizuri tu. Na talaka haiombwi hivyo dadangu. Wewe mwanamke haustahiki kuomba talaka, utapata dhambi wewe. Yule yeye hana shida, na yule wewe ni mme wako na wewe ni mwanamke, unatakiwa ukae naye chini umueleweshe. Naamini atamuelewa Mwenyezi Mungu na kuelewa mambo ya heri na atafanya mambo ya heri.
Mdogo wangu, kama ni dhambi, hacha tu nizibebe, niko tayari.
Hapana dadangu, usiseme hivyo.
Kuvumilia nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani shemeji yako huko mtaani.
Hapana dadangu, haustahiki kuchoka hata siku moja. Unatakiwa umvumilie. Yule ni mme wako, unatakiwa ukae naye chini umueleweshe.
Sawa mdogo wangu.
Salama.
Salama. Kidodose. Tumepata ugeni.
Shikamoo shemeji.
Marahaba za huko.
Salama za hapa.
Ah, salama tu. Vipi mmeo jambo?
Mume wangu hajambo, nimekuja tu kuwasalimia mara moja.
Ah, mke wangu. Vipi leo mgeni analala?
Mama, vipi uliingia humu ndani?
Nimeingia saa ngapi? Na mimi ndio nimerudi sasa hivi, nimefikia kukaa hapa.
Mbona pesa zangu sizioni afu nakuta nguo zote zimetimuliwa? Au wewe ndio umechukua?
Ha, mimi nimechukua pesa zako kweli mwali wewe? Hebu njoo kwanza unieleze vizuri, maana sikuelewi uko mbali ulipo. Haya, uniambie vizuri, hela zimefanyaje?
Mimi sijui, maana nimekuta pale nilipoweka hela zimetimuliwa timuliwa nguo zote na afu hela haipo.
Lakini mimi si niliongea hapa mwanangu, nenda kafiche mahali penye usalama eh? Leo unaniambia mie nimechukua, nao tulikaa wote ndani. Mimi nichukue hela yako mwanangu ya nini? Na mwenyewe umesema unaifanyia biashara. We unaweka hela ovyo wakati unajua ndani humu tuna jambazi eh? Alafu unaweka ovyo ovyo. Jasusi limo ndani humu linaweza kuchukua hela, mlango ulifunga.
Nirudishia tu komeo.
Sasa unaona, umerudishia komeo, huyo ataacha kuchukua huyu. Sasa wewe unajua kabisa kwamba hapa ndani mimi sipo, wewe haupo, unaweka komeo kweli? Na mimi nilitoka hapa nimeenda huko kulipa hela za maji eh?
Mjumbe, mimi ninachoona huyu msichana umwambie aende mbali na hapa, kwa sababu kesi hii imetoka hapa hapa. Kwa hiyo wewe utahusika moja kwa moja.
Wewe msichana, yaani umesema umeua?
Mjumbe, nimeua mimi yule mume wangu tuligombana njiani. Kwa wakati wa kujitetea mimi nikampiga tofa.
Ehe. We binti, sikiliza nikwambie. Wewe unatakiwa uondoke maeneo haya. Yaani usikae kabisa. Yaani uende mbali kabisa.
Tena wewe utakuwa shahidi namba moja, mjumbe.
Ondoka. Ondoka. Tena maeneo haya uondoke kabisa, usionekane kabisa maeneo haya. Usituletee sisi mabalaa hapa bwana.
Anataka kutupa kesi kubwa hiyo.
Sana tena bado mtoto mdogo jamani.
Sasa mke wangu hapa mimi naona hata barazani kwenyewe hapa.
Mgeni haulizwi.
Hapana, mimi hata silali. Nimekuja tu kuwasalimia mara moja na kuondoka.
Basi sawa, mke wangu mimi niko ndani mara moja.
Sawa. Ndo muonege shemeji yako. Ndo kasharudi saa hizi. Kashatoka anapotoka kaenda kuseti mazingira yake, kaenda kuangalia vifaranga vinakaa wapi. Jioni akapata kuvidokoa vizuri. Kazi yake ya kuiba kuku.
Pole kwa kweli dadangu. Lakini hautakiwi kukata tamaa. Unatakiwa tu umvumilie, kaa naye chini umwelekeze dadangu. Hautakiwi kukata tamaa kusema uombe talaka. Kaa naye chini umueleweshe, nadhani atakuelewa tu shemeji yangu.
Sawa mdogo wangu, nitafuata ushauri wako.
Sawa dadangu, fanya hivyo.
Mimi nilitoka nienda kununua mboga.
Kwa hiyo ndio maana ukaweka komeo baada ya kufunga.
Ndiyo, si nikajua siendi kuchelewa.
Ah, sawa. Sasa wewe umesema kwamba hutaki hela ile tusitumie kwa sababu unaonekana utakuwa tapeli. Sasa hivi ilivyopotea, uonekane kwamba wewe tapeli. Bora hata tungekula. Wewe unakwenda kuweka hela na mlango unaacha wazi wakati humu tuna ibilisi, shetani mkubwa huyu. Eh? Jasusi humu, jambazi kuu limo humu ndani.
Yaani kama kachukua mwanao kapaya, zitamtokea puani pesa zangu.
Ni kweli huyu kapaya.
Mwambie kabisa arudishe hela zangu. Pesa zangu azirudishe. Nimezitolea kwa jasho zile. Naomba arudishe pesa zangu.
Sawa, lakini mimi nimesema kabisa huyu kapaya, hamna mtu mwingine humu, yeye huyu jini.
Ndio huyo huyo arudishe hela zangu, sitaki makelele. Yaani kama kazi yao kulelewa, sio hapa. Pesa zangu atarudisha mama.
Yule sijui kama atarudisha. Wewe umeshasema kazoea kulelewa, atarudisha hela yule?
Atarudisha hizo pesa.
Mimi siwezi kuongea sana hapa mwanangu mpaka nitakapomuona huyo kapaya. Ah, huyo mtoto kweli Israeli mtoa roho za watu. Huyu sio mtoto.
Mpenzi, kiukweli juzi hapa nilienda kununua kipimo kwa sababu sikuwa najisikia vizuri hata. Nikaenda nikapima, nikajikuta na ujauzito.
Sasa iko kipengele. Mazingira ya nyumbani wewe si unayajua? Kama ile tu ulikuwa unaingia unatoka ilikuwa kelele kwa bi mkubwa. Sasa leo hii hapa tena nipeleke habari una ujauzito unahisi watalipokeaje?
Jamani, mimi bi mkubwa mimi simuogopi. Yaani mimi nimeridhia kwa chochote kile.
Lakini siwezi kukurupuka tu from nowhere tukaenda pale nyumbani.
Kama vipi tukapange nyumba yetu chumba kimoja kama uko tayari.
Sasa hilo linakuwa tatizo kwanza. Si unajua pale nyumbani mimi nategemea.
Jamani, au hujui kwamba mimi na hela? Afu isitoshe unategemea nyumbani kwa kukaa pale tu au? Tena tukatafute maisha, unachokipata unawatumia.
Sasa hilo hapo unipe muda kwanza, maana siwezi kukurupuka tu kwenda kuambia pale nyumbani tu wala mimi nataka kuhama hivi. Kwa hiyo nipe muda kwanza nilifikiria, afu nikawape nao taarifa, afu nitakupa mrejesho.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa.
Sasa hivi
Salama mzee wangu, shikamoo.
marahaba bwana.
Samahani, ndo mjumbe Ndele?
Mimi ni mjumbe naitwa Mzee Ndele.
Sawa sawa mjumbe. Sasa mjumbe, mimi ni askari kutoka kituo cha kati, kwamba tumepata taarifa katika mtaa wako kuna mauaji yametokea.
Kwa hiyo katika kuchunguza chunguza inaonekana kabisa tumepata barua hii hapa, ambayo hii barua imetoka katika tawi lako.
Sawa sawa.
Sasa katika kuchunguza chunguza kwamba tumepata barua, inaonekana kwamba barua hii hapa imetoka katika tawi lako, shina namba fulani.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na yule ambayo uliomgea barua hii na yule ambayo uliomgea barua hii amefariki.
Amefariki?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea, bwana mjumbe, wewe ndio utakuwa shahidi namba 1.
Mimi?
Ndio.
Sawa sawa.
Haina shida basi. Pale tutakapokuhitaji tutakuita ili ukatoe ushahidi.
Mimi?
Yeah.
Sawa. Nimeelewa.
Sawa. Kazi njema.
Asante. Mimi tena washahidi tena.
Sasa hivi shemeji.
Salama tu. Kumbe ulikuwa umejilaza hapa umelala.
Nimejilaza tu mara moja hapa.
Ah. Yaani shemeji, kuna swala nahitaji nikwambie. Yaani ningejua ile posa bora ningekutolea wewe ili nikuoe. Maana huyu dada yako simuelewi kabisa. Yaani simuelewi. Maana kila ninalolifanya humu ndani ananipinga. Yaani dada yako angekuwa kama wewe, basi nahisi mimi ningebadilika. Na ingewezekana shemeji, nikutolee posa ili nikuoe. Sijui umenielewa shemeji?